Tunawaambia wana Tabora vikao vyao walivyokaa sisi tunavijua. Wanashirikiana na nyuma mwiko sisi tunajua. Ile pesa iliyotembea sisi tunaijua. Ilikwenda Singida pesa ile ikaama. Ikaenda Kigoma pesa ile ikaama. Ikaenda Dodoma ile pesa unajua ikaama. Leo pesa imehamia wapi? Tabora. Na Tabora ile pesa itoka na matairi itaama itaelekea wapi? Kwa Singida wale Fountain Gate. Manyara kule. Sisi kazi yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda kuchukua alama kila point. Tuambie
Peleka vizuri hapo. Hiyo hela imetoka wapi?
hela si anatoa mkuu wa mkoa mnasema?
Ehe.
Ndio anatoa ahadi. Mkuu wa wilaya.
Mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa.
Si umeelewa vizuri? Sisi kwanza tunawapongeza kwa namna ambavyo ahadi hizo walizoweka kwenye timu pinzani. Kwa sababu sisi Simba asili yetu tunahitaji ushindani wa kweli. Waandishi wa habari, juzi kuna kocha mlimuoja hapa na mawili mawili. Jana kabadilika akasema kusema yale maneno kwamba ligi ya Tanzania sio dhaifu. Anasema hamkumuelewa. Ni kweli mwandishi hamkuelewa. Yule anachosema baadhi ya timu zilizokutana na Yanga dhaifu zikifungwa zinapiga makofi.
Kisugu, turudi hapo kwenye swala la pesa. Ni kama unazungumzia kama nyuma mwiko. Nyuma mwiko unajua ni Yanga. Au nyuma mwiko wanahusika vipi na huo mchezo?
Unasema wewe, lakini mimi nimesema nyuma mwiko. Kama kuna tafsiri yote ya Kiingereza, ya Kimakonde, ya Kizaramo, mnaposema nyuma mwiko mkatafsiri kwamba labda kuna jina ulilolitaja ni wewe.
Ni kauli mbiu ya timu pinzani na Simba.
Lakini sisi tunasema tunapenda upinzani wa kweli. Sisi tunahitaji ushindi wa jasho na damu. Na waandishi nyinyi mmekuwa mashuhuda. Nendeni mkaangalie mechi tano za nyuma mwiko, nendeni mkaangalie mechi tano za Simba Sports.